Halo, asanteni ndugu zangu wote mnaoendelea kusubscribe katika chaneli yangu. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, subscribe hapo, bonyeza alama ya subscribe ambayo ipo hapo kwa hapo chini, kisha itajitokeza alama ya kengele, utaigusa ili uwe wa kwanza kupokea video ambazo nitakuwa nazituma. Siku ya leo katika meza yetu tumeleta faida ya tendo la ndoa, yani faida ambazo zinasababishwa kutokana na tendo la ndoa kwa sisi wanandoa au kwa yule ambaye ana mpenzi. Umeona? Hiyo faida nayoenda kuizungumzia kwa sababu wanawake wengi tumekuwa unakuta yani tunakosa hata yani muda ule wa kusema, yani unakuta mume wako akiwepo, yani muda wa kusema labda ufanye tendo unakuwa hamna. Lakini leo naenda kuzungumzia faida ambazo zinaweza zikasababishwa na kufanya tendo la ndoa. Umeona? Faida ya kwanza ambayo naenda kuizungumzia, ukiwa mwepesi wa kufanya tendo la ndoa kwa muda mwingi, yani usipitwe na tendo la ndoa kwa muda wote ule ambao unajisikia hamu. Umeona? Huleta furaha, amani, umeona, katika nyumba. Huleta yani upendo kiujumla uongezeka. Akili pia zote zinatokana na tendo la ndoa. Akili ninazozungumzia hapa sio akili za shule wala akili za nini. Ninazozungumzia akili kwa sababu wengi wao huwa hawapati ule muda wa kufikiria kusema hapa kuna muda nitatakiwa nifanye tendo la ndoa. Kwa hiyo ninazozungumzia ndo hizo akili. Kwa hiyo fikra zinakuwa nyingi za kufikiria kwa muda huo tendo la ndoa. Umeona? Kwa hiyo ndo hizo akili ambazo zinaongezeka. Umeona? Kwa sababu unakuta mtu kutoka asubuhi mpaka jioni hujajisikia hata hamu ya tendo, yani kwa muda huo uliokaa. Umeona? Kwa hiyo unajua tu kwamba kusema hivi, ukiwa mpenda tendo lile la ndoa, ukiwa unapenda ama mapenzi kwa muda mwingi, ukawa unapenda nini na mpenzi wako au na mume wako, umeona? Kwa hiyo kuna hamasa fulani inayokuletea pamoja na akili huongezeka kufikiria tendo la ndoa. Umeona? Kwa hiyo tunaingia faida ya pili. Faida ya pili, hii tendo la ndoa huleta furaha kwenye ndoa yenu. Umeona? Kwa hiyo unakuta furaha inaongezeka kwa sababu unachozungumzia kusema huleta furaha. Kuna baadhi ya watu huwa wakikosa yani kwenye ndoa, wasipofanya tendo la ndoa hata mara hii moja au siku mbili zikapita, hiyo nyumba yani vurugu ambayo itakapo sio vurugu ya nchi hii. Umeona? Kwa hiyo ndio hizo sababu ambazo nazungumzia kwamba unakuta ni mume na mke wanagombana kwa sababu ya tendo la ndoa, wanafokeana, majibizano, mara wengine hawashindi nyumbani kwa ajili ya tendo la ndoa. Umeona? Kwa hiyo kumbe tunaangalia umuhimu wa hili tendo la ndoa, lina umuhimu sana katika wanandoa. Umeona? Kwa sababu hata ukiangalia mtu kama una mpenzi wako unaweza ukamwahidi kwamba hivi anaweza kukuita kwamba njoo, na unavyoenda pale unajua kabisa kwamba unachokifuata pale ni kitu fulani. Lakini kwa mfano ukafika pale mtu anakuambia kwamba ni moja mbili tatu, nilikumisi, nitaka tufanye hivi tufanye hivi, alafu wewe ukaanza kuweka kipingamizi, mimi sikujiandaa, mimi sikupanga, mara mimi niko period. Unakuwa kama yani vile unamkosesha yani kitu chake ambacho kwa amejipanga jinsi ya kufanya. Kwa hiyo unakuta wengi wao hata upenzi unavurugika. Umeona? Katika mambo hayo ya kwenye tendo la ndoa. Kwa hiyo tunaangalia ni jinsi gani tendo la ndoa linavyokuwa na umuhimu kwenye mwili wa binadamu ambaye kama ni mke na mume, umeona? Au ni mtu na mpenzi wake. Kwa sababu tunavyozungumzia mke na mtu na mpenzi wake, kwa sababu wanakuwa ni kwenye malengo na ya kuoana, kuingia kwenye ndoa. Ndio maana na watu waachi mbali usema ni mtu na mpenzi wake, umeona? Kwa hiyo ndo kama hivyo tunavyoona sababu nanili tendo la ndoa linavyoleta sababu nyingi katika wanandoa. Kwa wewe ambao unakuta hata ndoa yako mwenyewe ukifikiria, kuna baadhi ya watu ukifikiria ndoa zao unakuta vurugu ambazo zinazotutenganisha na wanaume ni vurugu hizi za tendo la ndoa. Unakuta kwa mfano mtu anakurudisha na kupeleka nyumbani kwa sababu yani sababu zingine hata kueleza kwa wazazi wako zinakuwa hazifai, kwa sababu mwanaume hawezi akakaa akaanza kuongea tena kusema mimi ilikuwa moja mbili tatu, mke wangu alikuwa ameninyima kitu fulani. Kitu kigumu kwenda kuelekeza. Umeona? Kwa hiyo ndo kama hivyo tunavyoona jamani, umuhimu wa tendo la ndoa upo ili kutuletea amani, faraja na ume zetu na familia zetu kiujumla, kwa sababu unakuta mtu una watoto, una nini, unaacha watoto kwa ajili ya kitu hiki hiki kidogo. Umeona? Na uwepesi wa wanaume hawachelewi kukasirika kwamba ulikuwa na mwanamke mwingine. Na wewe mwanaume ambao unaweza ukamnyima mkeo, naye hatachelewa kukwambia Kwamba kusema ulikuwa na wanawake wengine. Kwa hiyo tuingie sababu namba 3. Faida namba 3, huchangamsha akili. Kwa sababu tumeona katika mitaani humu jamani, hata ukiona mtu ambaye yani ni wale mazubezube, unakuta yani ni mtu zubezube ambaye yani unamuona kabisa, hata ndugu zako wanakuambia huyu toka azaliwe hatujamuona kaa na mke au mpenzi, umeona. Kwa hiyo unaangalia hata jinsi muonekano wake ambavyo unakuwepo, yani unakuwa kama vile ni mtu mmoja yani upole sawa, ni mpole, lakini ni ule upole yani wa uoga. Hata akimuona mwanamke mbele unakuta anaogopa, yani hata ukimsalimia anaitikia chini chini, mara anakuangalia kiaibu, lakini kumbuka ni mwanaume, umeona. Kwa hiyo ndio hizo sababu ambazo zinaenda kupelekea. Kwa hiyo anakuwa yani kama ni mtu yani sijui niseme mtu gani. Yani anakuwa ni mtu aliyepoa yani kabisa. Umeona? Kwa sababu hizo hizo za kuto kuwa na mke au mpenzi. Yani kwa sababu hamna lengo lolote analofikiria hata kusema labda kwenye mapenzi, labda kwenye nini. Unajua mapenzi yana faida nyingi, yani akili lazima ichangamke, umeona? Lazima ichangamke. Ndio kama hivyo sasa tunavyozungumzia kama hivyo ndugu yetu. Lakini kwa wanawake hata nao ukiangalia mtu akwambia kusema huyu hajawahi kutana na mwanaume, hajawahi fanya nini. Yaani jinsi tu alivyo, wewe mwenyewe unamuona kusema huyu mtu yupoje, labda akili yake haipo sawa au ipo sawa. Maana kama ni kwenye upole anapitiliza. Yaani sio mkali, sio mpole, sio mnini. Yaani sijui anakuwepoje, yaani ndio kama hivyo. Kwa hiyo kumbe tendo la ndoa lina faida nyingi. Umeona? Kwa wewe ambaye Mungu amekupa bahati hiyo ya kuchangamkia tendo la ndoa, fursa kama hiyo, inatakiwa yani mchaka mchaka sana kwenye tendo, umeona? Kwa yani mimi nafurahi, yani jinsi ninavyoambia wenzangu kama hivi, kuambia usema hivi, yani tendo la ndoa lina faida nyingi. Kwa yani mwingine anaweza akachukulia tendo la ndoa sijui nini. Mwingine anaweza akachukulia mimi nikiwa nampapalikia sana mume wangu ataniona mimi malaya. Hapana, kama wewe sio malaya, sasa uwe malaya wa nani? Kwa sababu unajua tu sema mimi kama ni mume wangu, mimi ndo malaya wake. Yaani mimi lazima mimi nioneshe ukahaba wangu wote mbele ya mume wangu. Kwa hiyo kama hivyo inavyoonekana, yani kwa wewe utakaye pendezewa kama hivyo, inatakiwa yani kwa muda huu inatakiwa uchangamkie mama, upo. Yani ndio kama hivyo. Yani tendo la ndoa lina faida nyingi. Umeona? Kwa hiyo usije ukakasirika au mume wako akawa anakushikashika muda wote, huyu mwanaume sijui nini. Kuna baadhi ya wanaume wana njaa ya mapenzi, upo. Wana njaa, yani wanatamani muda wote wao, yani wao moto moto huko, umeona? Kwa hiyo ndo kama hivyo, inatakiwa umchukulie mume wako yupoje, yani anahitaji nini kwa muda huu, anataka nini, sio unambania bania, usimbanie banie kwa muda mwingi, umeona? Kwa hiyo wewe utajisikiaje kwa mfano mume wako akatoka ukasikia amechepuka na fulani, ameenda na fulani, sababu wapo ambao wanapenda tendo la ndoa kuzidi wewe, umeona? Kwa hiyo na wewe unatakiwa uchangamkie fursa hiyo. Yaani ukijinanili tu, yani ukijisogeza ni vizuri, wewe mwenyewe utapenda. Yaani hata kama huna hamu, ulikuwa huna hamu ya kufanya mapenzi, ila jaribu kuwa unajisogeza, yaani unajisogeza kidogo kidogo kwa mume wako. Hata kama ulikuwa umpendi ufanye nini, yani furaha ikapungua kwake, ila jisogeze mdogo mdogo, yani uwe yani muda wote unatamani yani hata akiondoka akienda kazini wewe unatamani kusema mume wangu angekuja, mume wangu angefanya hiki. Utaniambia, utampenda mume wako wewe, hutapenda na aondoke aende popote. Umeona? Kwa ndo kama hivyo. Tuingie faida namba 4. Faida namba 4 ni kama hivi: huongeza familia kama Mwenyezi Mungu alivyosema, nendeni duniani mkazaliane. Umeona? Kwa ndo kama hivyo familia zinaongezeka. Umeona? Kwa ndo maana unakuta hata familia zingine unakuta mtu amekuza mtoto ni mkubwa yani kuliko miaka 7 8 kwenda juu, lakini ukimwambia unakuta anakuambia, mwanaume anakuambia mimi natengeneza maisha. Umeona? Lakini kwa muda huu wanaokuambia kusema mimi natengeneza maisha, unakuta amezalisha hata watoto wawili nje. Na taarifa unazo kwamba amezalisha watoto mmoja fulani mmoja fulani, lakini kwako wewe anakuambia anatengeneza maisha. Ni nini? Kwa sababu wewe unambania tendo la ndoa, huwezi kumpa kisawasawa. Afu aendelee kukuzalisha, afu aendelee kufanya nini? Kwa hiyo familia zinambana. Kwa wewe mwenzangu, wewe usikate tamaa. Ongeza nguvu kwenye tendo la ndoa. Yaani pigana, pambana, umeona? Yaani hakikisha, yaani umeona? Yaani hata kama ulikuwa yani hujui chochote kile kwenye tendo la ndoa, ubunifu unakuja pale pale, umeona? Yaani pale pale unaweza ukabuni, sema natakiwa nimfanyie hiki, nimfanyie hiki. Hata staili ambazo zingine hata mwingine hazijui, lakini wewe Ukiwa mbunifu kichwani, lazima style utaikuta tu, kusema hii hapa mume wangu inamkolea, hii hapa mume wangu inafanya nini. Kondo kama hivyo, wanawake tuchukue hii hamasa ya kuchangamkia waume zetu. Upo, asanteni.